Ito mwanaume ako na mchezo. Sasa mimi nimetoka nimeenda nyumbani. Nimeenda kuona wazazi wangu. Alafu pia mama yangu pia alikuwa mgonjwa. Sasa mimi kurudi, siku ya kurudi, nilikuwa nimewaambia nitarudi Sunday. Na nikarudi Saturday jioni.
Oh, ukarudi Saturday jioni, ehe.
Sasa yeye alikuwa anajua nitarudi Sunday jioni. Na mimi nikarudi Saturday jioni. Sasa mimi kurudi kwanza nakutana na viatu kwa mlango. Ya pili nakutana na kaka jacket hata sio kangu. Sasa nikashindwa kwani nikaenda jikoni nikaweka vitu nilikuwa nimetoka nazo nyumbani. Sasa tena nikatoka nje, hata hawakujua ni kama nimekuja. Nikatoka nje nikarudi.
Oh, hiyo umeingia kwa nyumba hata hajui ushaingia.
Ajui mi nikaweka vitu nilikuwa nazo nikatoka nje. Lakini sasa kutoka nasikia kasauti kasifurana kwa bedroom yangu. Hapana. Mimi kurudi na wapata.
Ehe. Ehe.
Wanaume ako na mchezo.
Ukampata.
Lakini niliwapanguza panguza yako tu. Yaani kitu huyu mwanaume kila siku ni hesabu tu ya plus plus. Hataki kupeleka watoto shule. Sasa mimi nilifanya hakuwa na akili ya kufanya hesabu ya minus. Sasa ndio kila siku ni plus plus. Yaani sasa kila siku tutakuwa tunakosana juu ya kitu moja. No. Juu kuna wakati tumekosana tena juu ya hiyo tu.
Lakini Anapenda wanawake.
Sana.
Lakini
Sasa sikuwa nimeshai mpata. Lakini hiyo siku nilimpata.
Ulimpata live live.
Life life. After na hata anaipo analeta kwa kitanda yangu. Hata sijui nguvu ilitoka wapi, niliwatandika wote.
Uliwapiga wote.
Wote.
Uliwapanguza.
Niliwapanguza panguza hapo tu kidogo. Lakini siku.
Anyway, haya bwana Peter.
Sasa jana na
Peter.
Acha tu.
Yes.
Ongea na mke wako tafadhali.
Hello, Mama Nekesa. Mama Nekesa.
Yeah.
Habari ya leo? Haki
Sasa umeamua kupeleka tu kwa redio, si ndio?
nimetuma ujumbe kwa patanisho. Nimetuma kwa patanisho ili wanisaidie at least urudiko nyumbani. Haki pole, najua nilikosa. Na niliomba msamaha mara mingi.
Sasa ulikosa wewe, sasa kila siku ni makosa moja moja tu. Hiyo hiyo tu. Huwezi badilika wewe.
Haki na hapa mbele ya Mungu nimebadilika.
Huwezi badilika.
Sitarudia tena, sitarudia.
Umebadilisha nini? Umebadilisha nini?
Hiyo vitendo nilifanya hata sitawahi rudia kufanya.
Oh.
Haki nawapa mbele ya Mungu. Mungu ndiye shahidi wangu.
Sasa hata kwa mambo kama hiyo usijaribu kuweka Mungu wewe.
Sasa nitumie jina gani basi ndio uniambie?
Sasa hiyo ni tabia yako. Najua pia Mungu anasaidianga mwenye anajisaidia.
Nitumie
Sasa mambo kama hiyo usijaribu kuweka Mungu. Ndio hata Mungu anaweza kutandika tena kiboko ingine.
pole basi. Sasa nitumie jina gani ingine ndio unisamee? Kwa sababu mimi nakwambia tu ukweli ndani ya roho yangu, sitarudia tena.
Hayo ndio nakwambia usifanye tu vitu na unaanza kuweka Mungu. Sawa? Ndio Mungu hajakutuma. Kuna huyu.
Aya, okay, nataka tumalize kwa sababu time inasonga. Kwa hivyo uamuzi wako ni gani? Nani anaitwa nani? Selin, umeamuaje?
Sasa najua alikuja nyumbani wakaongea. Lakini tena ni kama yaani mimi naona kuna mchezo bado.
Ako na mchezo.
Hayuko serious huyu.
Kwa hivyo uamuzi wako ni kwamba hautarudi.
Sasa ni baba ya watoto wangu. Siwezi sema sitarudi.
Kwa hivyo unataka afanye namna gani?
Abadilishe tu hiyo tabia. Hata hiyo simu sasa sijui abadilishe tu hiyo line. Hiyo ndo wanampigianga.
Abadilishe line na abadilishe tabia zake.
Na abadilishe tabia zake, nitarudi.
Okay, kwa hivyo bwana Peter, uko tayari kubadilisha line yako na kubadilisha tabia zako?
Kama bibi yangu anarudi, niko tayari kufanya kila kitu vile atataka.
Haya, fanya hivyo mara moja na mrudiane, sawa?
Sawa, asante. Mama Nekesa, utarudi?
Wewe tuma tu mtu aniletee hiyo line, mimi mwenyewe nibadilishe. Sio tu wewe uende ubadilishe, juu siamini kama utaenda kubadilisha.
Nitatuma ndugu yangu mdogo huyo shemeji yako alete basi. Nani Opio.
Sawa. Na usijaribu kuandika namba chini ati ndio ukibadilisha tena unawapigia.
Sawa, nimesikia.
Haya, maneno ya mwisho Bwana Peter, ambia mke wako maneno ya mwisho tukimalizia.
Sawa.
Mama Nekesa, mimi nakwambia tu kitu moja. Nilikosa na sitarudia tena. Sitarudia, haki ya Mungu. Umesema niseme Mungu. Haki ya nani sitarudia tena. Naomba tu ile mapenzi ulikuwa nayo kwangu urudishe, tupendane hivyo hivyo. Tujilee watoto wetu, tujue vile tutatengeza mambo ya kesho. Tafadhali.
Haya, Selin, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Peter.
Hiyo tu ndio niko nayo.
Selin, maneno ya mwisho.
Mimi nakupenda. Vita, mimi nakupenda tu. Unajua wewe ndo baba ya watoto wangu na siwezi badilisha. Hata tukikosana saa, unajua hakuna venye nitaenda mahali pengine niseme kuna baba mwingine wao watoto. Wewe ndo baba yao. Mimi hata pia mimi nakupenda tu kama wewe.
Okay.